Na Pastor Kanyari nasema ya kwamba ako na roho kubwa. Bwana asifiwe. Because mimi ningeambiwa nilie sababu ya ex wangu, mimi labda nimkimbize na panga. Bwana asifiwe. And I know we share the same sentiments wengi ambayo tuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Ukiambiwa maneno ya ex girlfriend wako, ukumbuke yale mambo ambayo alikufanya, unasikia kumwaga machozi. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuko na mtu ambaye ako hapa anaitwa Pastor Kanyari. Tumekusanyika sababu ya nani? Ya Betty Bayo. Bwana asifiwe. Na ninaona ya kwamba hata siku ya leo wale watoto watarudi katika mikono ya Pastor Kanyari. Bwana asifiwe. Amen. Na ndio maombi yetu, hata wachanganyike na wale makazi wao, because hata mimi niko na watoto sasa tuwachanganye. Bwana asifiwe. Wachanganishe watoto wetu na kizungu kidogo tuone kutakwendaje. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote, tumefurahi sana kufika mahali hapa, tuko hapa tunalia. Bwana asifiwe. Na ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi, because hata mimi nilikuwa najiuliza ya kwamba utafanyaje co-parenting na mwanaume mwenzako. Najua it is very hard because sasa ile ilikuwa super glue, Bwana ni sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mzee yuko apate hiyo ujumbe, tunangojea kilicho chetu. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie. Asante sana, asante sana,
Endelea kupiga makofi yako wewe. Karibu sana.
asante. Jamani, tumpatie Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa majina yangu ni mtumishi wa Bwana Apostle Jackson Mwangi, na wapange wageni vizuri ya Pastor Kanyari, I'm the last one. Bwana asifiwe.